Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni wakati mwingine tena tunakutana katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanaye na kama ilivyo ada tunaanza na muktasari wake. Wakazi wa eneo la Bwaloni Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam wameendelea kuishi bila uhakika wa maji kwa kipindi kirefu bila mafanikio. Watanzania wametakiwa kutoa ushirikiano stahili kwa SUMATRA hususan wanapokuwa safarini ili kupunguza kero zinazowapata wanapokuwa safarini kuelekea maeneo mbalimbali. Wakazi wa eneo la Bwaloni Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam wameendelea kuishi bila uhakika wa maji safi na salama kwa kipindi kirefu bila mafanikio. Wakizungumza na TV Sibuka, wakazi hao wamesema wamekuwa wakiamka saa 8 za usiku kwa ajili ya kutafuta maji, kitendo ambacho wamesema ni hatari hasa kwa wanawake. Wamesema kwa sasa maji yamekuwa yakipatikana kwa wiki mara moja au mara mbili, jambo ambalo linawaathiri wao na familia zao kwa kuwa maji ni kitu muhimu.
Mimi naitwa Mudi, ni mwana kijiji wa Bwaloni hapa. Kuna shida sana ya maji, lakini maji sio kama hatupati, tunapata, lakini kwa wiki saa nyingine mara mbili. Siku nyingine siku moja, lakini sasa hivi tunashukuru wiki hii kidogo tumefuliza kama siku tatu hivi. Lakini bado tuna shida ya maji kusema kweli. Tunakuja mpaka saa 8 huku tunakaa mpaka saa 8 saa nyingine za usiku tunasubiria maji. Viongozi ndio hivyo, saa nyingine kama hivyo wanaita mikutano, wanakaa, wanaongea, lakini mimi naona kinachofanyika hakuna. Zaidi tu ya kuitisha mikutano, watu wanakaa kwenye mikutano kama kawaida, lakini maji naona bado vile vile tunasumbua. Ndio hivyo tunaomba sasa watu viongozi, yani watu wa DAWASCO watusaidie. Wajue tufanye nini tuweze kupata maji. Japo hata kwa wiki, hata isipozidi, hata kama ikiwa siku tatu, lakini yazidi hii tupate maji.
Maji kwa ufupi hatupati. Sisi hapa kama tunapopata sisi tunapata kwa wiki mara moja. Lakini kitongoji hiki kwa Msuguri nzima huko bondeni, tukisema tunapata maji, wenzetu kwa hawapati hata siku moja maji. Unaona eh? Kama sisi tunakinga hapa, kina wenzetu kule hawapati. Kwa hiyo tukisema sisi tunapata maji, wenzetu wanaumia. Unaona sisi siku yanatoka maji hapa hawapati kabisa, wananunua maji ya madumu 500. Hadi 700 tunanunua. Kuna muda, yani kuna muda maji hayatoki hata wiki mbili. Unaona maji hayapatikani. Kwa hiyo tunatoa maji ya chumvi na hatujui maji yanatoka sehemu gani. Unaona? Kama ya chini yanaogelewa hatujui, kama baharini sisi tunakunywa mradi tupate maji.
Kwa wiki mara moja, na mara moja yenyewe inakuja ni foleni moja mpaka mwisho, ndoo tano tano, wengine wanakosa kabisa. Ikifika saa 12 maji hamna. Umeona? Na tunakokaa hapa maji yakitoka kule tunapata maji kubeba ndoo, yani ndoo na foleni, una foleni kila sehemu tunahamishwa. Tokeni hapa, ingieni hapa, maji tunakosa. Umeona? Kwa hiyo huku hamna maji ya chumvi, hamna maji ya nini. Haya bomba kwa wiki mara hii moja. Tukikosa maji kwa wiki mara moja, ndoo tano kwa wiki, kweli zinatosha? Una familia, una nini, kila mtu anahitaji kutumia maji. Hakuna kitu kinachotumika bila maji. Maji yanafunguliwa saa, yani inategemea. Kama leo tunashangaa na juzi wamewahi saa 11. Ila siku zote kuanzia saa 5 maji ndo yanatolewa. Saa 5, saa 12 maji yamekatika. Lakini siku zote hizo tunakaa tunahangaika kila sehemu tunatafuta maji, kila sehemu hatupati maji.
Kwa upande wake, mjumbe wa shina eneo la Bwaloni Bwana Rashidi Sultani amekiri kuwepo kwa tatizo hilo, huku akiulalamikia uongozi huo kutompa ushirikiano katika vikao vinavyohusu baraza la maji.
Lakini swala hili mimi naona huenda lingeanzia kwa mbunge mwenyewe wa kata yetu, mbunge wetu wa jimbo letu. Kwa sababu hii kero ya maji kwa hii kata yetu ya Mbezi ni la kawaida. Kwa hiyo mbunge sana sana ndio sisi tunamlaumu kwa sababu hatatui kero za wananchi wake. Yeye anaenda tu bungeni, anaenda bungeni, anaongelea masuala ya bungeni bila kuja kuongea na wananchi wake huko ambao wanatabika na waliyemchagua. Kwanza lawama nyingi tunazipeleka kwake. Lakini tatizo hili la maji ni la kawaida kwa huku kwetu Mbezi.
La kawaida kwa maana kwa wananchi kupata mara moja kwa maji kwa wiki.
Swala la kupata maji kwa wiki mara moja sio sana, lakini huwa mara nyingi kwa wiki tunapata mara mbili. Huenda sisi tu malalamiko yetu ni kwamba sisi tunauziwa maji ndoo shilingi 100, wakati si haistahiki sisi tuuziwe ndoo ya maji shilingi 100. Kwa hapa kwetu ni hapo ni serikali ya mtaa ndio wanatupangia bei hizi za shilingi 100, lakini maji mara nyingi tunatakiwa tulipe shilingi 50.
Mliwahi kwenda kuhoji kuhusiana Na hii bei ya maji.
Kwa kweli mara nyingi serikali yenyewe nayo ya hapo kwetu haina ushirikiano sana na wananchi wake. Wanaamua wao, watakaoliamua ni hilo hilo. Kwa sababu hata mikutano wakiita wanaweza wakaita kuita kwa usiku tu, wakiita mara moja usiku, taarifa zinakuja saa 6 usiku, asubuhi mkutano. Unaweza wananchi wataenda kuhoji nini ikiwa mikutano yenyewe ya kuvamia vamia tu? Tunachohitaji ni kwamba watusaidie tu, waboreshe huduma ya maji zaidi, kwa sababu wananchi ndio tunapata tabu, sisi ndio wananchi tunapata tabu.
Hata hivyo, TV Sibuka alipotembelea ofisi za serikali za mitaa kwa lengo la kufanya mahojiano na mwenyekiti, haikufanikiwa kumkuta na kukutana na mjumbe ambaye hakutaka kuongelea suala hilo kwa madai kuwa yeye si msemaji sahihi.
Lakini kadri tunavyoendelea kuzungumza, nikishaanza kuzungumza haitakiwi nikatishe mazungumzo. Naomba usinirekodi. Hatujafikia huko.
Hapana, sijarekodi.
Ah, zima nani yako.
Ah, unahisi inarekodi?
Watanzania wametakiwa kutoa ushirikiano stahili kwa SUMATRA ili kupunguza kero zinazowapata wanapokuwa safarini kuelekea maeneo mbalimbali. Afisa mfawidhi mkuu wa SUMATRA mkoa wa Pwani Bwana Nashon Iroga amesema hayo alipozungumza na TV Sibuka kufuatia uwepo wa kampeni maalum ya ukaguzi wa mabasi inayoendeshwa katika kituo kikuu cha mabasi mjini Kibaha. Aidha, Bwana Iroga amesema operesheni hiyo inayoendeshwa sambamba na askari wa usalama barabarani, lengo kubwa la mamlaka hiyo ni kuhakikisha wanadhibiti vitendo vyote vya mabasi ya abiria, hasa kukatisha njia, kutotoa tiketi kwa abiria na kero mbalimbali. Katika hatua nyingine, Bwana Iroga amesema kuwa changamoto mbalimbali zinazojitokeza ambazo nyingi zinasababishwa na madereva kukiuka taratibu za usafirishaji kwa makusudi kutokana na kuzongwa na tamaa, huku akitoa mfano mabasi yanayofanya safari za Ubungo na Mlandizi ambayo nyakati za jioni yanafanya safari mwisho Mbezi kutokana na abiria wa Mbezi kuwa tayari kulipa nauli ya shilingi 1000 ambayo ni nauli ya Ubungo mpaka maili 1.
Operesheni za kila za kushtukiza, na pale unapoona mtu akikatisha ruti, hatutasita kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwa pamoja na kulipa faini na ikizidisha zaidi kumfungia leseni yake kutoa huduma katika njia husika. Kwanza ushirikiano, na wasichoke na wala wasiseme kwamba wanasumbuliwa tunapofanya kazi zetu. Tunafanya hizi kazi kwa nia ya kutaka kusaidia wananchi wetu na sisi wenyewe tuweze kuona usafiri wa barabarani, hasa huduma wa magari ya abiria unaboreka zaidi. Kwa hiyo nawaomba wananchi wasiwe na hasira wala wasione kama wanasumbuliwa. Vile vile kwa wamiliki wa magari kukaa na madereva wao, maana hao wamekubaliana, wamekabidhiwa chombo kwa ajili ya kutoa huduma. Mmiliki wa gari anahitaji apate faida, dereva anahitaji kufanya kazi aweze kupata mshahara wake, lakini tuko tunawaomba wamiliki wa magari waweze kuwasisitiza madereva wao kufuata sheria bila shuruti. Kama wanavyosema kwa jeshi la polisi, kufuata sheria bila shuruti ni sehemu moja ya mwananchi ambao ni kama ni wajibu wa mwananchi kutii sheria bila shuruti.
Naitwa Emmanuel Mike.
Emmanuel Michael, wewe unaelekea wapi?
Mimi naelekea Ifakara.
Ifakara. Nini kimewasibu hapa Kibaha?
Hii gari cha kwanza ni mbovu. Hii gari imetaka kutuua. Hii hapa. Yaani hii gari ni mbovu, alafu tumefika hapa ndio tukaamua tuamua abiria wote tushuke chini, tumeweka mgomo kwamba gari ni mbovu, hatuwezi kuondoka. Kwa sababu hii gari inatembelea gia namba 2. Ubungo penyewe kilima cha Ubungo pale imepandia gia namba 1. Kwa abiria tumeweka mgomo kwamba hatuwezi kuondoka mpaka gari itengemao au tutafutiwe usafiri mwingine ndio tuondoke hapa. Tumekuwa na mkubwa wa askari hapa amesema kwamba gari itengenezwe, lakini sisi wananchi kama sisi hatuna haki, hatuthaminiwi na serikali yetu.
Kwa nini?
Kwa sababu gari hii hapa sisi abiria hatuhusiki kutengeneza gari. Tajiri na dereva wake ndio walitakiwa watengeneze gari, lakini sisi tumekalishwa hapa mpaka sasa hivi toka saa 11, saa 12 tupo hapa mpaka sasa hivi hatujatafutiwa usafiri.
Na wahusika wa basi wanasemaje wenyewe?
Wahusika wa basi wameshachukua cha kwao wameondoka. Sasa wahusika wa basi tena hawapo hapa, yupo dereva tu.
Tufu